Wangu na Watanzania wote, naomba mtoe maoni mazuri kwa Tanzania ili tuweze kufanikisha malengo yetu katika dira ya 2050.
Nimependa na nimefurahi sana kwa sababu viongozi wa serikali wanaona umuhimu wa wananchi kuchangia maoni juu ya taifa lao, wanataka taifa letu lifikie wapi. So ninapenda kuhamasisha wananchi wote ambao mnafuatilia kongamano hili na mnaofuatilia swala hili muweze kuchangia maoni yenu, maana haya maoni yatasaidia kufika kule ambako wewe kama mwananchi unatamani kufika. Itatusaidia sana kwa ajili ya vizazi vijavyo na itatusaidia sana katika maendeleo yetu.
Napenda pia kuhamasisha vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu kushiriki katika kutoa maoni ya Dira 2050 ya maendeleo.
Kupitia tasnia yangu ya habari nitajitahidi kwamba nafikisha elimu hii kwa wananchi kuweza kuambia kwamba ni haki yao ya kimsingi kabisa kuweza kutoa maoni kuelekea dira ili kwamba kuweza kuona Tanzania ambayo wanaitaka wao, kwa sababu kumekuwa na mitazamo mbalimbali kwamba tukaambiwa kwamba dira hizi ni masuala ya serikali, kumbe hapana. Kumbe anayepaswa kutoa mwelekeo wa dira ya taifa ni mwananchi peke yake. Kwa hiyo nitaandaa makala mbalimbali, nitaandaa vipindi mbalimbali, lakini pia nitaalika wataalamu mbalimbali wa masuala ya dira ili basi waweze kutoa elimu. Lakini kubwa zaidi nizidi kuwasihi wananchi kwamba wajitokeze katika kutoa maoni yao kuelekea dira ya 2050.
Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua 8 halafu chagua 4 kushiriki katika mchakato wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050.
Tuendako.
Tanzania tuitakayo 2050, dira yako, dira yetu. Imetolewa na Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango.